Dunia imejaa vita, dunia imejaa majaribu. Wakati wewe unapitia jaribu la fedha, kuna mwingine anapitia jaribu la uzao. Wakati wewe unapitia hili, kuna mtu mwingine anapitia hili. Kuna wakati wewe unalia na hiki, mwingine ana kingine ambacho analia. Anatamani aone majibu yake kitokea. Lakini ukienda kwa waza kupitiliza, Biblia inasema jumla mawazo yao hakuna Mungu. Yaani wamewaza wamepitiliza, na kwenye mawazo yao hawakumpa Mungu nafasi. Wamefikia wakati mioyo yao imekata tamaa, lakini stili bado. Watakiwa uelewe kitu kimoja kuhusiana na wewe. Changamoto, tabu, shida sio tafasiri yako. Wewe ni mshindi. Toka unakuja duniani wewe ni mshindi. Una uwezo kuliko changamoto ambazo unapitia.
Amina baba.
Una uwezo kuliko tabu ambazo unapitia. Nisikilize, wakati wa mimba kutungwa, mbegu zaidi ya milioni 1 zinaachiliwa. Lakini eti just imagine, kwenye mbio za watu 100 ukashinda wewe.
Amina baba.
Milioni 1 ukashinda wewe. Kwa toka kutungwa kwako ilikuwa ni vita, ilikuwa ni safari, lakini ukashinda wewe. Unaweza ukajikuta ulizaliwa kwenye mazingira magumu. Ulijikuta huenda ulizaliwa kwenye familia za kichawi, familia za kiganga, familia za mizimu. Kuna watoto walikuwa wanakufa kipindi hicho, lakini wewe eti ukadumu kwenye kipindi chote hicho mpaka ukawa mtu mzima. Eti kukosa fedha, eti changamoto za ndoa, eti changamoto za biashara ndizo zije kukuua, ndio zije zikuangushe.
Hapana baba.
Hiyo inakosa sawa. Umeshinda kwenye safari zako zote. Ndio maana Bwana anamwambia Yeremia, toka ukiwa kwenye tumbo la mama yako, kabla hujawa kwenye tumbo la mama yako nilikujua. Kwa wewe Yeremia, mimi nilikujua ukiwa mbegu kwenye viuno vya baba yako. Nilikufahamu. Akamwambia I ordain you to be a prophet. Nimekupaka mafuta kuwa nabii toka ukiwa kwenye viuno, toka haujatungwa. Kwa toka hujatungwa mbingu zinakufahamu. Toka hujatungwa mbingu zinakujua. Toka haujatungwa mbingu zimesha kutesti mbinguni, zikaona unafaa, zikaona kuleta duniani hakuna kitu kitakachokuua, hakuna kitu kitakachokuangusha. Kwa wewe uko juu ya matatizo hayo. Hallelujah. I don't know kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Nisikilize nikwambie, ulitestiwa mbinguni, uliandaliwa mbinguni, wakaona huyu mtu anafaa kwenda kuwa mfanyabiashara Dar es Salaam, wakaona huyu mtu anafaa kwenda kuolewa na mtu fulani, haijalishi mtu ana changamoto gani, huyu mtu akiingia kwenye maisha kwake atabadilisha hatima yake. Mbingu ikakutesti kwenye kila kitu, ikakuona unafaa. Wangapi wana simu kama hii? Au simu yoyote ulinunua dukani kabisa ikiwa mpya?
Ndiyo baba.
Kwa una uhakika wewe ni mtumiaji wa kwanza.
Ndiyo baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukinunua simu ambayo imetoka dukani kabisa, unaweza ukahisi wewe ni mtumiaji wa kwanza wa hiyo simu. Lakini kiukweli kabisa wewe sio mtumiaji wa kwanza wa hiyo simu. Kweli ulifungua ile simu kwenye box, lakini wewe sio mtumiaji wa kwanza. Kwa nini? Kampuni iliyotengeneza hiyo simu, baada ya kuitengeneza hiyo simu iliitesti kuwa inapiga, ikaona inapiga. Wakafungua inasoma data, wakaona inasoma data. Wakatesti kila kitu, ikaonekana ile simu ni bora, iko vizuri. Wakaandikia warranty, wakasema hii simu itaweza kudumu hivi kwa miaka 5. Wanaandika ile warranty ya miaka 5, wanaifunga tena, wanaituma. Ndivyo hivyo hivyo mbinguni. Walikutesti kwanza, wakajaribu Moses, tukimpitisha kwenye changamoto anapita, yes anapita. Hii tabu anapita, anapita. Hapa anashinda, anashinda. Hapa anavuka, anavuka. Ukatestiwa ukaona umequalify, Mungu akafunga package akaituma duniani. Ndio maana nakwambia kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, yeye anakujua.
Amen.
Hautaki kukata tamaa.
Amina baba.
There is no reason to give up. Hakuna sababu ya kukaa chini. Daudi akaona nikiendelea kulia na hawa watu tutalia pasipokuwa na majibu. Tukiendelea kukaa hapa chini, tutakaa pasipokuwa na majibu. Nitakuwa nimepoteza wake zangu, nitakuwa nimepoteza watu wangu, nitakuwa nimepoteza taifa langu. Anasema akajitia nguvu, akajitia nguvu kwenye hiyo changamoto, akajitia nguvu.
Ili kuwa wanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.